Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV na kusalimu popote pale ulipo. Kama unavyoniona kabisa, hii ni sura ambayo si geni kwako, ni Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera ni mtu asiyejulikana. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na siku ya leo nipo hapa, niko Lemera. Umesha kusikia hicho kijiji Lemera? Nipo hapa, hapa ni kwenye usultani wa Bafuliru. Yaani hapa ndipo makao makuu ya kabila la Wafuliru. Na katika pitapita zangu hapa nimekuja kukuta watu wanatengeneza madini, wanatoa madini chini ya udongo na kuyauza, lakini nimepata kabisa wakati wa kuzungumza na mmoja wao ambaye ni mhusika mkubwa kabisa katika kununua madini hayo ili kwamba kwenda kuiuza huko nje ya nchi, na nitakwenda kuongea na mawili matatu ili kwamba uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kabla ya kwenda mbali, hebu tupate kwanza burudani na matangazo upande wa pili.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, na baada ya kupata matangazo upande wa pili nimerudi kama hivi nilivyokuambia kwamba nipo hapa katika kijiji cha Lemera ambapo ni usultani wa Bafuliru. Hapa ndipo makao makuu ya Wafuliru, na nimekuta kabisa kunatengenezwa madini kama jinsi unavyoweza kushuhudia. Madini yanatengenezwa na watu wanaenda kuyauza na kujifaidisha katika kupata pesa. Nipo naye hapa, tutakwenda kumjua na tutakwenda kusikia mawili matatu kuhusiana na hii biashara ambayo anaifanya. Mzee, habari yako?
Mzuri kabisa.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Toma Rusimbana.
Tupo hapa katika kijiji cha Lemera ambapo ni makao makuu ya kabila la Wafuliru. Nimekuta watu wanatengeneza madini hapa. Ni madini gani?
Hii inaitwa casterite.
Casterite. Na haya madini yapo hapa tangu mwaka gani ndo yamevumbulika?
Tangu 2006 ndo ilivumbulika.
Yani mwaka 2006.
Ndio.
Na watu wanachimba madini hapa, wanaitoa wapi?
Hapa tunapatikana na kariere mbili ambazo zinatusaidia kupata madini. Kariere moja inaitwa Mgerero na ingine inaitwa Kigunga.
Kwa hiyo hizo ndo sehemu mbili ambazo watu wanachimba madini.
Ndio.
Na haya madini mnayapataje kwani?
Tunayapata tukitumikisha shimo, tunatumia besh, kutumikisha ile besh pamoja na sururu na mingwara kusudi tuingie tinele. Mwa ile tinele tunaweza tukapate casterite kiwango ya yenye iko gross na
Yani kama hivi yani.
Ndo gross hizi.
Kama unavyoweza kushuhudia mpenzi mtazamaji, haya ndo madini yenyewe, casterite hiyo bwana, kama unavyoweza kushuhudia. Amesema kwamba wanaweza wakapata hata kiwango cha hivi. Lakini mheshimiwa, ningependa kuuliza tofauti ya hii kuna nyingine ambayo ni kubwa zaidi?
Kuna kubwa ya zaidi kuliko hii. Inaweza kupata hata kilo 30.
Du?
Ikiwezekana.
Na kwa kilo moja mnauza bei gani hapa maeneo ya hapa Lemera?
Hapa maeneo ya hapa kilo moja nauza 22,000.
Oh. Kumbe ina bei kweli. Na baada ya kuinunua hapa kutoka kwenye mashimo na kuja kuileta hapa, sababu nimejaribu kuangalia angalia katika chumba hiki nimeona kuna mifuko mingi mingi, sijui kama mifuko imejaa na nini.
Hivi tayari sasa tumekwisha kuitumika, tunasubiri kuibeba kwenye soko, yani kukontwar,
Na ni wapi huko ambako mnauza hiyo kitu?
tunaipeleka Bukavu.
Na katika ujuzi wako unafikiri madini haya yanatengeneza nini, kama vile bidhaa za kuweza kununuliwa au mashine fulani inatengeneza nini hii madini?
Hii madini tunajua kama inatengeneza zaidi, tengeneza masasi na vitu kadhalika na vyuma,
Kwa hiyo ni kupitia hii ndo kunatoka risasi.
ndio.
I see. Kwa hiyo tuseme kwamba hii ndo inatengeneza baruti au inatengeneza kale kadude ambako kanaingiaga kwenye mwili wa mtu.
Ndio kale kadudu kale.
Oh, vizuri sana. Na lakini mzee, tungetamani kujua hapa Lemera, tofauti na haya madini, kuna madini mengine ambayo uwaga yanapatikana hapa? Kuko matieri zingine ambazo uwaga zinapatikana hapa tofauti na hii?
Hapa isiyo zaidi,
Kwa hiyo huu ndo utajiri wa Lemera.
ndo utajiri kabisa,
Na tofauti na hapa Lemera, kuna sehemu nyingine ambako watu uwaga wanachimba haya madini?
ndio
Ni wapi?
kama vile bijuju.
Bijuju. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia kwamba tupo hapa ni kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinajiri katika kijiji cha Lemera. Kama ulivyotoka kumsikia mheshimiwa amesema ya kwamba haya madini ambayo ni casterite yametokea hapa tangu mwaka 2006 ndipo walipoweza kuyavumbua na kwa sasa wanayatumia. Mheshimiwa, hivi kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya kuchimba haya madini au ni kama tu kupotezea muda?
Hapana, kuna watu wengi wanaishi kwa sababu ya hii kazi.
Hivi wewe katika kufanya hii kazi umeshawahi kununua nini ambacho ni cha thamani kupitia hii kazi?
Mimi hivi tayari nipo na upango Luvungi na nimekwisha kujenga nyumba ya brick ikiwa ndani lupango, na tayari niko na farmasi ikiitwa Bonifar Luvungi na mambo mengine kadhalika.
Wow. Vizuri sana. Ningetamani kujua katika soko ambako mnakwenda kuuza hii biashara, tani moja au tone moja waga mnauza kwa bei gani?
Huku tayari tukishatumika sasa inakuwa propre hapa, inafikia mwayene ya dala 10 kwa kilo moja. Sasa bei ya kuuza kule inatokana na gisi casterite unaitumika. Ikikuwa unaitumika mzuri itatoa pourcentage za mingi. Ikitoa pourcentage za mingi na pesa zitakuwa mingi.
Ndio.
Sasa kwa hiyo zaidi moyenne ikitoa mfano pourcentage 60, hapo nawazia kwa bei ya leo unaweza ukapate dala 13.
Wow. Sasa mheshimiwa, tunataka kumaliza kipindi chetu. Ningetamani uweze kuambia watu, sababu sasa hivi kuna watu ambao wanakufuatilia hapa hapa kwenye runinga. Unawaambia nini kuhusu madini haya? Unawaambia nini kwamba nao pia waweze kujisikia fier, waweze kujisikia kwamba sehemu kwao kuna madini, sababu kuna Wafuliru ambao ni wakazi wa hapa Lemera, walitoka Lemera tangu miaka ya zamani kabla ya madini hayajavumbulika na mpaka sasa hawajawahi kurudi, na wapo hapa sasa wanakufuatilia. Unawaambia nini kuhusu haya madini?
Sasa wazo langu kama vile shauri, napenda sisi sote ikiwezekana vijana kama vile wazee wenye wangali na umri za mzuri wanaweze wakakuje tusaidiane ili tuweze kuendelesha mwingine wetu wa Lemera tukifanya hii kazi ya madini.
Asante sana. Na yawezekana serikali imeshawahi kuwasumbua kuhusu uchimbaji wa haya madini hapa?
Kungambo ya serikali hapana kabisa, tunafata Sheria kama vile kawaida.
Na kuhusu asili, asili inatendekaje katika kuchimba haya madini? Kwa sababu kila sehemu wana asili yao. Asili inasemaje kuhusu kuchimba haya?
Na pia kuhusu asili tunatimiza kawaida kabisa, hatuna tatizo.
Yaani ikibidi asili ikisema kwamba tuue mtu ili kwamba tuweze kuchimba, tunaua mtu?
Hapana, asili hayo inatupatia pongezi kwa kuendeleza kazi yetu ya madini.
Sawa, tunakushukuru mheshimiwa. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia kwamba nipo hapa katika kijiji cha Lemera. Hapa ni makao makuu ya kabila la Wafuliru. Hapa ndipo kunakopatikana ofisi kuu ya usultani wa Bafuliru, na nilikwambia kwamba nipo hapa ili kwamba kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na katika pitapita zangu nimeweza kukutana kabisa na madini ambao watu wanaendelea kutengeneza, ambayo ni casterite, ambayo mheshimiwa hapa ametoka kuniambia hilo ndio jina lake. Utatafuta mwenyewe maana halisi ya hiyo casterite kwa lugha yako, kwa sababu mimi nimeambiwa hivyo. Sijawahi kuona hiyo. Ulikuwa nami Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera ni mtu asiyeonekana Sadile Pro, ambaye alifanya vitu kuwa konki kabisa. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Tukutane baadaye. Ciao.